Gavana wa Siaya James Orengo anataka idara ya mahakama kuzingatia uhuru wake na kuepusha kusukumiwa maagizo kutoka kwa serikali.
I want to say this to the judiciary. In the old days, when you are arrested, you are taken to court, there was a notorious document called the holding charge, that you're taken to court on a holding charge, and on the basis of that holding charge, you could be kept in prison or in a remand prison without bail or bond for more than a month, for more than 2 months.
Gavana Orengo anasema kuwa wanaoonekana kuipinga serikali wanazuiliwa kwa siku kadhaa bila kufikishwa mahakamani kama inavyohitajika kisheria, akisema kuwa ni ukiukaji mkubwa wa katiba na haki za kibinadamu.
Now the prosecution has come out with another mechanism, which is illegal and unconstitutional, to ask the court to detain somebody for a number of days.
Hata hivyo, aliwataka majaji na mahakimu kuwa imara na kukataa kutumiwa na mifumo ya kuhujumu katiba kwa kuhakikisha wanatoa maamuzi ya haraka hata kama ni ya dhamana, akisema hilo litaepusha idara ya polisi na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kukiuka yaliyobainishwa na katiba.
A bail application is a simple application that should not be delayed for more than 24 hours. And therefore, I'm asking the courts, they have done so well so far in these matters, but we are urging them, if somebody is taken to court, please give a ruling on the question of bail instantly. Don't delay it, because that you will be carrying out the work of the prosecution and the police.
Kuhusu mwito wa mazungumzo kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga, Orengo alisema lazima serikali ikubali kufutilia mbali sheria ya kifedha kabla ya mazungumzo kufanyika.
The condition for any meaningful negotiation is that all the provisions of the Finance Act and the Finance Act in its entirety must be repealed.
Spika wa bunge la kaunti ya Siaya George Okode alitoa wito kuadhibiwa kwa wanaowazuilia washukiwa kinyume na sheria.
This culture of holding people beyond the stipulated 24 hours, the way to cure it is to punish those who deliberately, through mischief, hold people longer than stipulated.
Magdalene Munyambo, Undugu TV.